Furaha kweli kweli. Nataka nikupeleke katika kituo cha Radio Maisha, kituo cha redio mama, katika kituo hiki ama katika shirika hili la Standard Group tuweze kusikiliza hotuba mbalimbali za viongozi na vile vile watangazaji wa redio hiyo ya Radio Maisha ambayo inaadhimisha miaka 15 tangu kuasisiwa kwake. Hebu tusikilize.
Talent Officer Sharon Hassan. Grateful for all this. I wish to also recognize the presence of our partners who have really supported us, as we will see from the Expressway team, from the Samantha Wine. Samantha's been part of this family and she's recording a show. She'll be joining us. And indeed, some of our listeners have also joined us. I wish to acknowledge and appreciate Radio Maisha fans, I mean Radio Maisha presenters first, who are here with us. They are our birthday kids. And also, I wish to also recognize the presence of selected fans of Radio Maisha who have indeed come and are here with us. Last but definitely not least, I wish to recognize the presence of all our staff who have sacrificed their time from all departments to come and be with us. Mine is to wish you a great celebration day. Thank you so much.
Wape makofi yake jamani. Asante tena sana, lakini mwanzo kabisa nilikuwa nataka kuwakaribisha tena sana, maana ni miaka 15 ya Radio Maisha ambapo tunazidi kuelimisha, tumewaelimisha mafans wetu, tumewapatia habari nzito nzito, lakini kwanza nilikuwa nataka tupate an opening remarks kutoka mtoto mrembo tena sana, anajulikana kama, sijui nitamtajaje, maana sauti yake pia ni nyororo kama Nzula Makosi jamani.
Hapa juu.
Anakuwa na kipindi kizuri tena sana pale asubuhi, unapata anaelimisha wanadada kwanza wale wakubwa tena sana, machali.
Bila shaka tu ni kionjo tu, tunaongezea ongezea tu chumvi kwenye ile supu ya sherehe, manake ndiyo mwanzo sasa hivi sherehe hiyo inaanza kushika kasi. Itakapochacha moto, basi tutarudi pale kuweza kukuonyesha vile ambavyo watangazaji wa Radio Maisha wanaendelea kusherehesha na kuhakikisha maisha yanakuwa na furaha zaidi, na tuko mbele pamoja. Tutarudi kule kuangazia taarifa hiyo, lakini kwanza tuangazie masuala yanayofungamana na homa ya nyani, ambapo watu wawili katika hospitali ya Kangundo Level 4 kaunti ya Machakos wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya Mpox na wamewekwa katika vyumba vya kutengwa katika hospitali hiyo. Msimamizi wa